Nataka kutaja timu bora ambazo zimepanda daraja msimu huu, Geita ni namba moja. Imekuwa iki improve siku baada ya siku, imekuwa ni klabu ambayo imekuwa bora zaidi, especially baada ya dirisha dogo kufungwa. Wamewasajili watu ambao wameweza kuwaongezea ubora wa hali ya juu, na hapa katikati wamekuwa wakishinda mechi nyingi na zimewafanya waendelee kukaa kuimprove. Kwa hiyo tunawaheshimu sana na tunafahamu kabisa tulishacheza mchezo mmoja hapa Dar es Salaam, kuna mchezo mwingine unafuata away. Tunajua tutaenda kucheza kwao au no, imetoka ratiba kwamba tutaenda tucheza Mwanza. Kwa hiyo tunawaheshimu sana na tunajua kabisa kwamba mchezo utakuwa ni mgumu, na tunaamini kabisa kwamba kwa kuwa sisi lengo letu ni kufanya vizuri katika mashindano ya FA, tunajua kabisa ni kikosi kigumu, lakini lengo letu sisi ni kushinda.
Wayage Abdalla Ali ni mratibu wa timu wa Geita Gold.
Labda tuzungumzie tu labda draw hii na kikubwa mmepangiwa timu hiyo, labda unawaonaje wapinzani wenu?
Of course wapinzani wetu ni timu kubwa tunaheshimu, lakini kwenye masuala ya mpira na imani tutapambana, na sisi tumejiandaa kwenye haya mashindano, tumepanga at least tufike mbali. Kwa hiyo wala Yanga tushacheza nao kwenye ligi raundi ya kwanza, na sasa hivi timu yetu imeimarika sana. Dirisha dogo tulitumia vizuri, tumesajili wachezaji wengi experience. Kwa hiyo timu imebadilika, sio ile ambayo tulicheza nao kwenye raundi ya kwanza. Sasa hivi timu imebadilika, imechange, uzoefu tayari tuna uzoefu mkubwa. Kwa hiyo wala hatuogopi wala hatubabai kucheza na Yanga.
Kwa hiyo mtawapiga nje ndani.
Yeah, of course, yani ni mategemeo tutapita. Yanga tutawatoa tu. Tutawatoa kwa mujibu wa timu yetu jinsi ilivyoimarika, tulivyoimarisha kikosi chetu, timu iko vizuri. Timu iko vizuri.
Shukrani.
Wapamba iko wapi?